Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu jisikie uko nyumbani. Niko na story ambayo inamhusu Esma Khan, Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, anaitwa Mama Taraji au Mama Tahia. Esma bwana, kuna kitu ambacho amesema, watu wakasema kwamba kumbe Esma naye hapana ise. Esma ana vitu vyake bwana, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizungumzika sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kwa mara nyingine tena amekuja kumake headline baada ya kumzungumzia Hamisa Hassan Mobetto na kusema kwamba anamkubali Hamisa kwa sababu Hamisa anajua kupendeza, Hamisa anajua kuvaa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Hamisa she's the best kuliko Tanasha au Zari au mawifi zake wengine waliopita. Ila kwa upande wa Hamisa amesema Hamisa ni noma, yani Hamisa akiamua kupendeza anapendeza kweli kweli. Lakini pia akasema anamkubali Hamisa kwa sababu Hamisa ni mchakarikaji, ni mwanamke ambaye anajituma na anafanya vitu vya msingi. Esma ana mambo huyu dada. Ila miongoni mwa vitu vingine ambavyo vinamhusu Esma ni kuhusiana na kuweza kurudiana na mume wake aliyekuwa mume wake Petitman Wakuache, kwa sababu Petitman alimwacha Esma akaenda kumuoa mwanamke mwingine ambaye anaitwa Queen Mai Wakuache, na kama ameachana na Esma, ila walikuwa wanaendelea tu kulea mtoto wao. Sasa wameweza kurudiana. Ni story ambazo zimekuwa zikisemekana sana katika mitandao, ila zimekuja kuwa confirmed baada ya watu kuanza kuposti nini na nini. Mwisho siku Esma akasema ni jambo la kawaida, na Petitman akasema ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kuona wawili hawa wamerudiana, watu wanatamani pia hata kumuona Zari na Diamond Platnumz pia wanarudiana. Katika mwezi ulioisha na mwezi huu kumekuwa kuna zile kampeni za kufanya baadhi ya kapo ziweze kurudiana. Baada ya Aunty Ezekiel na Mose Iyobo kuweza kurudiana, watu wakawa wanauliza maswali, kapo gani nyingine unatamani warudiane? Watu wengi walikuwa wanaisema kapo ya Aslay na Test Chocolate kwamba wale ni wazazi, inabidi warudiane bwana. Na hizi kapo ambazo zinafanya kurudishwa ni kapo za wazazi tu, sio kapo za watu ambao mlidate hamjaacha alama yoyote ile afu tufanye mrudiane. Kwa hiyo watu wakasema kwamba inabidi apatikane mtu wa katikati ya Aslay na Test Chocolate aweze kufanya warudiane. Vipi kuhusiana na Esma na Petitman Wakuache? Watu wakazungumza sana, lakini kumbe ni kweli kipindi haya yanazungumzwa walikuwa wameshaanza zile process za wao kuweza kurudiana. Tukianza na hili la Esma Platnumz kwa Hamisa. Esma na Hamisa ni mtu na wifi yake. Ni Esma ni shangazi wa mtoto wa Hamisa. Hamisa akukuruke avuruge mambo afanye nini, lakini tukirejea kwa upande wa Duli au Dylan, alafu tukapomchukua Esma, yule ni shangazi yake damdam pure kabisa. Kwa hiyo huwezi ukazungumza hivi kama ukamzungumzia vibaya kwa sababu ni shangazi yake. Esma na Hamisa wamekuwa na ukaribu mkubwa sana miaka ya nyuma huko, na ndio kipindi hicho na Hamisa anaibwa na kaka Simba kwenda pale Madale, Esma anampitisha vizuri tu. Walikuwa ni marafiki sana kiukweli, walikuwa ni marafiki mno. Ilifikia wakati mpaka wakawa wanavaa sare, yani Esma na Hamisa wanashona kitambaa kimoja, mshono mmoja, wanapiga picha, wanaenda kwenye shughuli, na Mama Diamond pia. Nakumbuka hata katika 40 ya Tiffah walienda pamoja. Hamisa alienda pale Madale, akaenda akamtunza Zari, na Esma alikuwa na nani? Alikuwa na Hamisa. Watu waga wanajiuliza, wanasema kwamba kumbe hawa mawifi hawa si watu wa kucheka nao, na ndio maana Esma anaitwa Yuda, na sasa hivi anasema ameshakuwa Yuda namba moja, yani ndio wifi Yuda mwenyewe. Yuda anajua kufanya vizuri. The time nani Zari amemzaa Tiffah, Hamisa ndo anaanza kudate na Diamond Platnumz. Hamisa anaenda pale Madale, anakuwa tu karibu kabisa na Esma, lakini Esma anakuwa anafahamu kwamba kaka yangu anatoka na Hamisa na aliyakuwa na mwanamke ambaye amemzalia mtoto ambaye ni Zari. Lakini vitu kama hivyo katika maisha yetu ya kawaida jamani, si jambo geni, tunafanya sana sisi mawifi sijui mashemeji. Kuna kimsemo kimoja waga kinatembea kinasema kwamba usimdharau shemeji yako kwa sababu yeye ndiye anayejua utaolewa au hutolewa. Ni kweli si mashemeji tunawapenda kweli, lakini wenyewe ndio wanakuwa wanajua huyu Fatma ni wa kuzugia, huyu Anita ndo wa kuolewa, huyu sijui Judith ni wa kutoa, sijui Karo huyu ni wa kutoa, ni vitu kama hivyo mashemeji wanakuwa wanajua. Kwa hiyo hata kwa upande wa Zari, Esma alikuwa anajua kila kitu ambacho kinaendelea katika mahusiano yake, kwamba Zari anasalitiwa na Diamond anasaliti kweli na Hamisa yupo, ila Esma hawezi kutoka pale akaenda kumwambia Zari au akamkanya mdogo wake. Maybe kumkanya inawezekana, lakini kwenda kumwambia Zari kwamba kuna hichi na hichi inakuwa ngumu. Na sio kwa Esma tu jamani, tusimuone hata wewe hapo ulipo ushamwambia wifi yako kwamba kaka yako anasaliti, ni kitu ngumu sana. Sasa Esma alikuwa akifanya interview, akawa anazungumza baadhi ya mambo, mashabiki wanamuuliza maswali, unamzungumziaje Hamisa? Likaanza swali la mtoto yule Dylan kwamba mbona mama yako hamkubali sana nani Dylan hata amposti katika mitandao yake ya kijamii tofauti na watoto wengine, upande wa Zari wale Tiffah, Nillan na huyu aliyezaliwa juzi. Akasema unajua mapenzi sio mpaka tukawaonyeshe kwenye mitandao, zile ni show off tu kwenye mitandao. Akasema lakini mi sina imani kama mama anamchukia yule mtoto, mama anampenda kwa sababu ni mjukuu wake na hata afanyeje atabakia kuwa mjukuu wake. Kwa upande wangu mimi Esma, mtoto wangu nampenda sana Dully, na mara nyingi tumekuwa na mtuma watu wanaenda kumchukua kwa mama yake, wanamleta dukani kwangu Sinza, tunapiga story, tunashinda naye, jioni wanamrudisha, wanampeleka, ila kwenye kulala naye niwe mkweli sijawahi kulala naye. Akaelezea kwenye upande wa Dully, akaulizwa mara ya mwisho wewe kuwasiliana na Hamisa ilikuwa lini, na inaonekana bado wewe na Hamisa mnachukiana na hali ya kuwa alikuwa ni rafiki yako mkubwa. Akakataa akasema hapana, mimi na Hamisa hatuna chuki kama ambavyo mnafikiria. Mimi na Hamisa hata kwenye baadhi ya Dully tumewasiliana na akanitumia picha za Taraji. Ni kweli kama ulifuatilia zile baadhi ya picha ambazo Hamisa aliziposti, hata Dylan aliziposti katika akaunti yake ya Instagram kwenye birthday party yake ile mwezi wa 8, mtoto wa Esma alienda, ambaye ni mtoto wa Esma na Pettimani Okwacha, anaitwa Taraji. Kwa hiyo Hamisa akamtumia zile picha Esma kwamba haya picha za mwanao hizi hapa, na Esma akaziposti katika Instagram page yake. Watu wanasema kwamba eti huko kwa Hamisa ni kujipendekeza, unamtumiaje picha? Lakini ni kweli alikuwepo katika birthday party. Na muda mwingine nakumbuka hata katika birthday ya Taraji, Pettimani alienda kumbeba Dylan akaenda naye kwenye birthday ya Taraji. Esma akaposti zile picha na mtoto wake akiwepo, na Esma amekuwa akimposti Dylan, anamwambia birthday baba, birthday auntie wangu nakupenda. Hata Queen Darleen alimposti katika birthday party yake Dylan. Kwa hiyo ni mtoto ambaye wana mapenzi naye. Akasema kwa mara ya mwisho kuwasiliana na Hamisa alinitumia hizo picha za nani, afu tukawa tunaongea mambo yetu ya biashara, so unajua sisi wote wajasiriamali. Akaniambia habari kuhusiana na lesi zile ambazo wanavaa wanawake, kwamba umekuja na lesi mpya au vitu hivi na hivi, wakawa wakipiga story. Akaulizwa sasa swali lingine kwamba unamkubali Hamisa, kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Hamisa? Akasema kwa sasa hivi kitu ambacho nakipenda kwa Hamisa ni namna ambavyo amekuwa kiakili. Yaani Hamisa amekuwa si yule Hamisa wa nyuma ambaye alikuwa anaunda matimu kwenye mitandao, wanachambana, wanakuwa wanarushiana maneno. Akasema yule hakuwa Hamisa mzuri. Akasema Hamisa wa sasa anajitambua, anafanya vitu ambavyo vinaonekana katika jamii. Ukumbuke kwa sababu sasa hivi Hamisa amebadilika kweli kweli. Hata Diamond aliwahi kusema hilo kwamba Hamisa ni mwanamke muelewa, hana ule usumbufu kwamba sijui kumsemea Diamond vibaya katika mitandao kwa sasa, sijui anadai child support, sijui anadai vitu kama nini. Hamisa sasa hivi amekuwa tofauti sana. Kwa hiyo kumbe hata familia ya Diamond Platnumz inafurahia yale mabadiliko ya Hamisa, kwa sababu alikuwa akimsema vibaya ndugu yao, mara hajampa sijui pesa ya kwenda kumfanyia mtoto tohara, mara sijui hajatoa kodi ya nyumba. Lakini siku hizi Hamisa amebadilika. Na ukifuatilia pia hawa hawa kina Esma ambao wanasema hivyo ndio walikuwa watu wa kwanza kuvujisha zile voice notes za Hamisa akiongea na mganga. Kwa hiyo vitu kama hivi vikiwa havipo, wanafurahia pia kwamba kuona kwamba Hamisa amebadilika, kwa sababu linapokuja kumzungumzia swala la Hamisa afu linahusu familia yao, moja kwa moja linagusa familia. Kwa hiyo kama mtu amebadilika na hata wao wanafurahia. Akasema kwamba amebadilika sana, si mtu wa kuchambana. Akasema lakini kitu kingine napenda ni mchakarikaji. Hamisa anachakarika kiukweli. Akasema mwenye sifa zake tumpe. Kiukweli Hamisa anajituma. Kwenye kujituma tu ni brand ambassador DSTV, anatangaza yale mafuta, ana duka lake la Mobetto Stylish, anatengeneza filamu, anatengeneza mziki, anachakarika huku na huku ili mradi aweze kupata pesa. Angekuwa mtu mwingine, Diamond Platnumz ana pesa, Majizo ana pesa, watoto wake wamezaliwa na matajiri, baba zao ni matajiri. Majizo pale ana EFM, ana zile Maisha Club, ana nini ana nini. Si Fantasy angepelekwa kwa baba yake, kwa sababu shule ya Hamisa amlipi Fantasy. Baba analipa hichi, anafanya hivi kila kitu, yeye akakaa. Ukija kwa Dylan, Diamond yupo na kila kitu. Kwa hiyo angekuwa mtu mwingine angebweteka. Lakini mbali na kuuzana watu matajiri, na akaona kwamba ipo nafasi mimi pia kuweza kuchakarika nikatafuta pesa, kwa nini nisichakarike? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kina muinspire Esma kutoka kwa Hamisa. Yani Hamisa amekuwa akimuinspire Esma kwa namna moja ama nyingine. Ukitazama kwamba ni mtu ambaye amezaa na matajiri lakini hajataka kubweteka, hiyo ni sifa nyingine ambayo Esma anaipenda kutoka kwa Hamisa. Akaulizwa kitu kingine ni kitu gani, akasema jamani, napenda Hamisa anavovaa, Hamisa hakoseagi. Kwa hiyo hili watu wakasema kwamba sasa wewe kati ya Hamisa, Tanasha na Zari unamkubali nani kwenye mavazi? Akasema kiukweli Hamisa anajua kuvaa. Kwa hiyo ni kwamba kumbe mbali tu na Tanasha kuwazalia mtoto kuwa pale nyumbani, lakini bado kale karoho kwa Hamisa kanakubali. Na nakumbuka kuna wakati fulani waliwahi kusema kwamba familia ya Diamond Platnumz inatamani kabisa Diamond amuoe Hamisa, ni vile tu amesha move on. Nataka nawe pia kwa upande wako uniambie, kati ya Hamisa, Tanasha na Zari, wewe kwa upande wako unadhani ni yupi ambaye anaendana na Diamond Platnumz ambaye anastahili kuwa mke wake? Kwa kutazama tu kwa mtazamo wako, wote ameshazaa nao, kuna Zari, kuna Tanasha, kuna Hamisa. Ni yupi ambaye kwako unatamani akawe mke wa Simba? Yani ile siku Simba anafunga ndoa kabisa kwamba rasmi Diamond Platnumz Bwana Nasib Abdul Juma ameamua kuoa, kuingia katika maisha ya ndoa. Wewe unatamani amuoe nani kati ya Hamisa, Zari pamoja na Tanasha? Kwa sababu kwa upande wa Esma, yeye anasema Hamisa anajua kupendeza, akasema Hamisa akoseagi wewe.
Yani Hamisa hajawahi kukosea kwenye mavazi. Anasema yani akitoa kitu ni kitu kweli kweli, ukiona picha yake mpaka unaitamani. Kwa hiyo kumbe ule uadui ambao watu wanauona katika mitandao ni kwamba katika maisha ya kawaida na uhalisia watu hawa wanapatana tena wanaelewana sana, kwa sababu wanachati, wanatumia na message, wanazungumza habari za biashara na vitu kaa hizo vinatokea. Lakini kwa upande tu wa kibinadamu ile kwa wanapostiana ndo kitu ambayo haipo. Nikumbushe tu Hamisa alimkera mama yake Diamond pamoja na Esma mpaka wakaanza kurushiana maneno kwenye mitandao. Ni kipindi kile ambapo walienda kumuona mtoto, kwa sababu Hamisa alikuwa mjamzito. Diamond akasema jamani, kama angalieni mtoto hospitali, Hamisa amejifungua. Akamwambia mama na Esma watakuja kumtazama huyo mtoto. Hamisa akampigia Sudi pamoja na Kuisa mzee mkavu wa Shilawadu, njoeni mama Diamond anakuja. Mama akashtukia mchezo kwamba kuna waandishi wa habari ambao ni Shilawadu wameenda kummulika na makamera yao. Kwa mama akajisikia vibaya. Ukumbuke that time Diamond alikuwa na Zari. Sasa kama mama angeonekana ameenda na amemulikwa na zile kamera, yupo na Hamisa, huyu Zari angejisikiaje? Kwa kile kitendo ndo kilimfanya yule mama mpaka leo hatakagi Hamisa, yani ameshamnawa kabisa, hatakagi hata mazoea naye. Lakini kitu kingine ambacho huwa kinasemwa kwamba kinamfanya anaendelea kuchukia ni kwamba mama Diamond na mama Hamisa walishare bwana ambaye ni Ankoral. Ni kwamba Ankoral mama Diamond alimtoa, alikuwa ni bwana mama yake Hamisa, ila mama Diamond kutumia pesa zake akamuiba akawa bwana yake. Kwa hiyo vitu kama hivyo vimekuwa vikisemwa sana na mpaka leo Ankoral amekuwa mume wake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamekuwepo sana katika mitandao, hayakosi aise. Ni vitu ambavyo vipo, vitaendelea kuwepo, vitaendelea kusemwa. Ni wao tu kuangalia namna gani kama familia wanaweza wakakaa wakayamaliza. Na mama Diamond akawa sawa na mtoto wake, yule ni mjukuu wake tu, ingawa Esma amesema hadhani kama mama yake anamchukia yule mtoto, ni vile tu ampost katika mitandao na watu wanaona hapostiwi, basi wanajua yule mama anamchukia. Lakini kiukweli yule mtoto ana miaka 2 sasa. Bibi yake katika Instagram page yake hajawahi kuposti, ila tumekuwa tukiona video akiwa dukani kwa Esma, anacheza na bibi yake, anacheza na baba yake, anacheza na shangazi yake Esma. Lakini kwa wao kuweza kumpublish imekuwa ni nadra sana, ila Esma huwa anamuwish birthday, anamposti vitu kama hivyo na kusema kwamba nakupenda mwanangu, Auntie Esma anakupenda sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuletea. Mbali na hilo, Esma amerudiana na mume wake kama ambavyo nikwambia. Esma na Petitman wao ni wazazi, walifunga ndoa kabisa ya Kiislamu wakawa wanaishi pamoja, lakini hapa katikati waliachana. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, na baada ya kuachana kwao chanzo kikaonekana ni kwamba Esma amekuwa busy kufuatilia mahusiano ya kaka yake nasi kujenga mahusiano yake, kitendo ambacho kikampelekea Petitman kuweza kumpa talaka na kuachana naye. Umeona, ambapo kwa upande mwingine watu wakawa wanasema kwamba kwa nini yani Esma unakuwa busy na mahusiano ya Diamond Platnumz na hauko busy na mahusiano yako. Hatimaye Esma akaachwa, Petitman akaenda kumuoa dada mmoja hivi ambaye anaitwa Queen Mai wa Kuache. Pia amehama kwa yule dada, amerudi tena kwa mke wake ambaye ni Esma. Pia kuna kutokuelewana kati ya Petitman na Diamond Platnumz kwa sababu kama ambavyo nakumbuka Diamond Platnumz anamjua vizuri Petitman. Diamond kipindi ana date na Wema, Petitman alikuwa ni mbeba mikoba wa Wema. Kwa hiyo alikuwa anamuona, ila mwisho wa siku Petitman akaja kumuoa dada yake, kitendo ambacho kwa Diamond hakikuwahi kumpendezea, na ndio maana huwaonagi hata wakimatch. Bora hata Romy Jones na Petitman saa nyingine unakuta wanataniana, bwana shemeji hivi na hivi, lakini kwa upande wa Diamond ni nadra sana kuona akicomment kwa Petitman, akimuishi birthday au vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye haonekanagi kumkubali sana Petitman. Ila mama Diamond mpaka leo amekuwa akimposti Petitman, ana comment, hata Petitman ana comment pale kwa mama Diamond, kitendo ambacho kinaweza kama kakupa ukakasi mama mkwe ambaye mwanao ameachwa na mwanaume, alafu wewe kila saa upo katika peji ya yule mwanaume au kumposti yule mwanaume, waka kama kinaleta ukakasi fulani hivi kwamba umefurahia mtoto wako amepewa talaka, yani au labda unaona ni kawaida mtoto wako amepewa talaka na huyu mwanaume, alafu wewe bado unamsupport. Kwa hiyo inaonekana mama alikuwa bado anamkubali mkulima wake, na ndio maana Esma na Petitman wameweza kurudiana. Kwa hiyo mambo ni mengi, ni vile tu muda hautoshi. Hili la Esma kwa Hamisa unalionaje? Tuambie kwa upande wako. Alichokisema Esma anamkubali sana Hamisa, na je, wewe unatamani ikitokea Diamond anakuambia mchagulie mke wa kuoa kati ya Hamisa, Zari na Tanasha, ni upi ambaye utamchagulia? Wote wamemzalia watoto. Zari kamzalia watoto wawili, Tanasha mmoja, Hamisa mmoja. Dropisha comment yako. Mimi naitwa Fatma. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.